Kama umekuwa ukifuatilia sana vyombo vya habari, matukio ya watu kujiua ni miongoni mwa matukio ambayo yamekuwa yakitrend.
Mm.
Yaani hauwezi ukaisha mwezi, wiki mbili usisikie tukio la mtu kutaka kujiua.
Yaani amekuwa kama ya kawaida. Sasa hivi hata ni wiki wiki unakuta.
Ndio.
Na hiyo pia kila baada ya masaa fulani unaambiwa kuna mtu mmoja ambaye anajiua.
Amepotea.
Yes, kutokana na kwa mujibu wa takwimu.
Yeah.
Sasa wiki iliyopita moja kati ya story ambazo zilitrendi ni yule mama wa Geita, yule ambaye aliwapa sumu watoto wake watano na yeye mwenyewe.
Ndio. Na jana tulikutana nayo hiyo habari, akaomba radhi yule mama.
Na nimeona pia habari njema leo ni kwamba Wizara ya Afya imesema itawasomesha wale watoto mpaka watakapofika umri wa kujitegemea.
Waliobaki maskini.
Yes.
Na huwezi kuamini, wanasema maisha magumu, lakini ukienda ina ni mapenzi.
Na Kwa mujibu wa huyu mama, hii taarifa ya huyu mama inasemekana kwamba kwanza ana ujauzito wa miezi 3.
Tena.
Yes. La mume wake huyo mzazi mwenzi.
Nani amempa ujauzito? Yuko wapi?
Sasa
Mzazi mwenzie, sio mumewe.
Jamani, jamani.
issue ndo inaanzia hapo kwamba familia ya mzazi mwenzie imekuwa kwanza ilimtenga,
Eh.
Ndio.
lakini imekuwa ikimnyanyasa. Sasa baada ya kukosa support kwa ile familia ambayo ndio imempelekea akaishi katika mazingira ambayo alikuwa anaishi, ndo akaona bora mimi na watoto wangu tuondoke ili tuwaache wakae kwa
Ndio.
Wewe anakuhusu nini?
amani.
Wewe unataka kujiondoa, jiondoe wewe.
Familia imemtenga.
Ya familia imemtenga. Hapo imagine ana ujauzito, ana watoto watano na ana ujauzito wa miezi 3.
Na huyo jamaa hajamuoa.
Ah, bwana we.
Sijajua kama yuko kwenye ndoa, lakini kwa maelezo yake yeye ni kwamba familia ya mzazi mwenzie ndo chanzo cha yeye kufikia maamuzi ambayo aliyafanya.
Adela.
Menyu ya leo.